Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari ambayo imeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wengi sana wameweza kushangazwa nayo, ni baada tu ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kuulizwa moja kati ya swali katika interview yake kuhusiana na mahusiano yake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Hamisa Mobetto pamoja na msanii Diamond Platnumz wameendelea kubaki kama mtu na mzazi mwenzake na wala si vinginevyo, kwa sababu tunafahamu Hamisa tayari yuko kwenye ndoa yake, lakini pia msanii Diamond Platnumz na yeye pia yupo kwenye ndoa yake. Kila mtu ameendelea kubaki na heshima yake na wameendelea kubaki kama mtu na mzazi mwenzake. Lakini namna ambavyo Hamisa Mobetto aliweza kuulizwa hili swali, namna ambavyo alijibu imekuwa ni jambo la tofauti sana. Kila mmoja akawa anajiuliza kwa nini Hamisa Mobetto ni kama vile anaonesha ana chuki na msanii Diamond Platnumz, lakini tunajua sababu kubwa ambayo imepelekea Hamisa akawa na chuki na Diamond kwa sababu tu ya ile story ya mtoto wao ambaye ni Dylan, kwa sababu tunafahamu mpaka leo hii, mpaka dakika hii, msanii Diamond Platnumz hajawahi kabisa kukiri wazi kwamba yule ni mtoto wangu. Mambo yameshatokea mengi sana, lakini Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ameamua kutulia tu na kupoa, kwa sababu ameshaona ametumia njia nyingi sana kumwaminisha Diamond kwamba huyu ni mtoto wako, lakini bado Diamond haelewi, na ndio maana Hamisa mara nyingi sana haoneshi ule upendo kwa mzazi mwenzake, yani hapatani kabisa na msanii Diamond Platnumz. Sasa swali ambalo Hamisa aliweza kuulizwa, ameulizwa kwamba uliwahi kutamani kuolewa na msanii Diamond Platnumz? Yeye kama Hamisa Mobetto akajibu haraka haraka akasema hapana, kwa sababu anaamini msanii Diamond hakuwa mwanaume sahihi katika maisha yake. Lakini pia kitu kingine ambacho alikizungumza, alidai kwamba msanii Diamond hajitambui yeye ni nani, haelewi anataka nini kwa wakati gani, bado hajajielewa, labda kwa sasa hivi. Yani Hamisa Mobetto akadai kwamba labda huenda kwa sasa hivi ametambua yeye ni nani na anataka kitu gani, lakini hapo nyuma kipindi ambacho yeye alikuwa naye katika mahusiano, basi anadai msanii Diamond Platnumz hajawahi kuelewa ni kitu gani ambacho anakitaka katika maisha yake, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye hajatulia kiujumla. Hamisa Mobetto anakuambia alikuwa ni mwanaume ambaye kila mwanamke akimtaka yeye anaenda, yani anaona kama vile wanamshobokea, labda ndo upendo, kumbe wanawake wanafuata pesa. Na baadaye msanii Diamond baada ya kushtuka kwamba wanawake wanapenda pesa zangu na wala sio wananipenda mimi, ndipo akaamua basi kutulia, na kwa sasa hivi tumeweza kuona ameamua kutulia na mahusiano yake pamoja na Zuchu, na tunaweza kusema Zuchu ameweza kweli kweli kumtuliza msanii Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana. Wewe unafikiri ni kwa nini Hamisa Mobetto ameweza kujibu haraka haraka kwamba hajawahi kabisa kutamani kuolewa na msanii Diamond Platnumz? Huenda ni kwa sababu tu ya yale matatizo ambayo walipitia kuhusiana na yule mtoto wao ambaye ni Dylan, na ukiangalia walipitia mambo mengi sana mpaka kufikia hatua kupima DNA ya mtoto. Mambo yalikuwa ni mengi, licha ya kwamba Diamond Platnumz DNA ilithibitisha ni mtoto wake, lakini bado aliendelea kukataa. Sasa hatujui ni kwa nini Diamond Platnumz aliendelea kukataa kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa kwake, na mpaka leo hii kufikia hatua yule mtoto hasalimiani na baba yake Diamond, hawaendi kumsalimia baba yake, hajawahi kabisa kukaa karibu na bibi yake Mama Dangote. Mambo yametokea ni mengi sana, lakini yote ya yote tunaweza kusema maisha mengine yanaendelea. Tunaweza kusema Hamisa anaendelea na maisha yake kama kawaida na mume wake kipenzi Aziz Ki, lakini pia Diamond Platnumz na yeye pia anaendelea na maisha yake kama kawaida na mke wake kipenzi Zuchu, na maisha yanasonga, licha ya kwamba Hamisa yeye binafsi amedai hajawahi kutamani kuolewa na Diamond kwa sababu Diamond sio mwanaume sahihi, lakini pia hajitambui na hatambui ni kitu gani ambacho anakitaka. Lakini huyo huyo Diamond ni mume wa mtu kwa sasa hivi, ni mume wa Bi Zuhura ambaye ni Mzanzibari, ameamua kumtuliza Diamond Platnumz na Diamond ametulia kwa sasa hivi, hatamani kabisa kurukaruka. Na kitu cha pekee ambacho Hamisa Mobetto alikimalizia katika hiyo interview, alidai kwamba iwe mwisho na mwanzo kwa yeye kuulizwa swali kuhusiana na msanii Diamond na wala kuhusiana na maisha yake huyo Diamond wala chochote ambacho kinamuhusu Diamond Platnumz. Hakutamani sana kuendelea kuzungumza kwamba ni kwa nini amesema hivyo, kwamba hatamani kuulizwa swali kuhusiana na Diamond, na huko tunafahamu Diamond ni baba wa mtoto wake. Hatujajua ni kitu gani ambacho bado kinaendelea kati ya hawa wawili, kwa sababu kuliwahi kuibuka story kwamba Hamisa pamoja na Diamond wamepatana na wameamua kulea mtoto wao, lakini bado hatuoni ile kupatana kwao, kwa sababu yule mtoto hatujawahi kumuona yupo karibu na Diamond, labda wanafurahi wanaenjoy kama mtu na baba yake, licha ya kwamba tulisikia stories zimesambaa mitandaoni kwamba wamepatana na kwa sasa hivi mtoto anasalimiana na baba yake, lakini bado hatuoni vile viashiria ambavyo vingeashiria kwamba ni kweli hawa watu tayari wameyaweka sawa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.